Matumaini yangu ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Tunazidi kusonga mbele na simulizi Ndoa ya Mashaka, na leo tupo katika sehemu ya 35. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 34 tulipokuwa tumeishia pale mwishoni. Tulikuwa tumeona pale ambapo Diana alikuwa ameelekezwa pale nyumbani kwa Baraka pamoja na Recho, na kweli alipofika pale aliweza kukutana na Recho, na Recho kumwambia kwamba tayari walikuwa wameshafunga ndoa pale na Baraka. Ila wakati alipokuwa amemwambia hivyo, na ndio huo muda ambao Baraka alikuwa akitoka pale nje na alikuwa ameongozana na huyo mtu ambaye walikuwa akisema kwamba alikuwa ni mwanasheria wao ya sasa. Diana alipomwangalia huyo mwanasheria anagundua kwamba alikuwa ni Peter. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo? Basi tuungane hapa kwenye sehemu ya 35 simulizi Ndoa ya Mashaka, na ninayekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ni 0716 61 62 79. Sasa kama wewe ndio kwanza umeingia hapa ama hauja subscribe, ulishawahi kuingia hapa ila ukubonyeza hilo neno subscribe, basi mpenzi msikilizaji bonyeza neno hilo ambalo litakufanya uwe unapata simulizi zetu mara kwa mara hapa tutakapokuwa tukituma hapa simulizi na vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi karibu sana kwenye sehemu ya 35 Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli Diana alishtuka sana baada ya kumuona pale Peter. Ila kwa upande wa Peter yeye alimwangalia pale Diana na kuanza kucheka. Kisha akasogea pale alipokuwa Diana pamoja na Recho na kumwomba Recho mara moja kwamba aongee na Diana. Basi Recho aliwapisha pale, alafu Peter alimwambia pale Diana, naona unajitahidi sana kujua mambo yangu eh? Unajitahidi sana kujua ninachokifanya Diana. Naomba uwe makini sana, maana mimi hapa sio mtu mrahisi hivyo kama ambavyo unavyonifikiria. Umekaa kabisa unasikiliza kile kimama. Hivi kingekuwa na uwezo, si kingerudi katika maisha halisi? Mbona hakiwezi chochote? Diana, naomba uwe makini sana. Hakuna mtu ambaye anayeziweza njia zangu. Peter ni taifa jingine. Aya, tuondoke hapa nikakupe lifti, nikakurudisha kwa kile kimme chako kile kijingajinga kama wewe. Alisema vile Peter, na Diana alimwangalia pale Peter na kushindwa kabisa hata kumjibu. Kisha Peter alimwambia tena pale Diana, Diana, unajifanya kwamba una machale sana eh? Tena una bahati, ungekuja na kile kimwanaume chako hapa ndipo ungenijua vizuri rangi yangu halisi. Ila machale yako hayo hayawezi kuzuia chochote, maana hiki kichwa changu ni kichwa kingine kabisa na hakuna ambaye alifanikiwa kukiweza. Kwa hiyo Diana, mimi nakutahadharisha na hizo habari zako za kuendelea kunifuatilia mambo yangu. Ni wewe ndiye ambaye umezuia safari yangu, ila huwezi kitu, maana huyu Baraka anakutosha mjinga wewe. Alisema pale Peter, na Peter baada ya kusema hivyo aliondoka zake, ambapo Diana alienda pale kwa Recho na Baraka na kuanza kuwaambia, jamani nyinyi, yule ni Peter, sio mwanasheria. Huo wanasheria ameuanza lini? Yule amewazuga tu. Alisema vile Diana, na Recho alimwangalia pale Diana kisha akamuuliza, sasa wewe unaleta maneno gani hapa? Wanasheria unawajua wewe? Elimu yenyewe kidato cha 4, sasa wanasheria utawajulia wapi? Alafu yule kakustai tu kuongea na wewe, maana hadhi yake na yako haifanani, yani hawezi kabisa kuongea na wewe. Recho, hivi nyinyi mkoje lakini? Hivi mjaona kabisa kwamba ameamua kuniita ili tu ajizuge na ujinga aliofanya kwenu? Yule mtu ni fedhuli. Diana, hebu muogope Mungu. Yule amekuita au wewe ndio umemuita? Eh?
Wenyewe tumekuona kabisa kwamba umemuomba hapa kwamba ukazungumze naye kidogo, maana ulitaka uhakika kama ni kweli tumefunga ndoa, na unadhani kwamba tujaona pale? Tumeona vizuri kuwa amekuonyesha na vyeti vyetu vya ndoa kama uthibitisho, alisema pale Lecho. Kiukweli Diana alikuwa akimwangalia pale Lecho na kugundua kwamba pale alikuwa akiongea na mtu ambaye ameshavurugwa sasa. Akamwangalia na Baraka ambaye alionyesha kabisa kwamba hana hata habari. Kwa kweli Diana alishindwa kabisa kuendelea na maongezi pale, hivyo akaamua kuondoka zake. Diana alikuwa akitembea huku akiwa anawaza. Alikuwa akiwaza ni kitu gani ambacho Peter alikuwa amekipanga kwa ajili yake. Maana kwa yale maongezi ya Peter ni lazima kuna jambo alikuwa amelipanga kwa ajili yake. Basi Lecho pamoja na Baraka walikaa pale nje huku akimcheka Diana na kusema, "Yaani umbea wote umemuisha," alisema pale Lecho. Ila Baraka alicheka tu na kuingia zake ndani. Lakini kuna jirani yao ambaye alikuwa amemzoea ghafla Lecho, na yule jirani alipenda sana umbea. Kwa hiyo aliposikia Lecho anacheka aliamua kwenda kujua kinachoendelea. Lecho, kuna nini tena huko? Mwenzangu Rusi, umekosa kumfahamu mtu mmoja mjinga hapa. Ila wewe ni mbea, sijapata kuona jamani, alisema pale Lecho, na alikuwa akimwambia huyo jirani yake. Yaani mimi nikisikia umbea napatwa kabisa na mshawasha balaa, nimejikuta tu natamani sana kujua kuwa ni kitu gani iko kilichokuwa kikizungumziwa hapa. Achana naye bwana, mjinga yule. Anamtaka mme wangu, ndio maana nimemshushua ameondoka hapa. Shoga, sungeniita tumchambe wote, alisema pale Rusi ambaye ni jirani yao. Na kwa jinsi Rusi ambavyo alivyokuwa akiongea pale na Recho, unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye walikuwa wamefahamiana naye kwa muda mrefu, lakini kwa sababu binti huyo alikuwa akipenda sana umbea, ilikuwa ni rahisi kutengeneza urafiki na Recho kwa sababu aliona kabisa kwamba Recho pia naye alikuwa na tabia kama hizo. Kwa hiyo ingawa Recho alikuwa ni mgeni katika mitaa ile, ila aliweza kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mtaa ule na tabia za watu mbalimbali. Mambo yote hayo alikuwa akiambiwa na yule Rusi. Yaani katika maisha yangu yote ninyimwe vyote, lakini sio umbea. Kweli naona ndio maana unenepi sababu ya kupenda umbea jamani. Rachel alisema vile na Rusi alishia kucheka tu, maana kuto kunenepa ni mwili wake wa asili, ila kupenda umbea ilikuwa ni tabia yake ambayo alikuwa tayari ameshaizoea. Basi Diana alirudi pale nyumbani kwake na kumkuta mume wake akiwa anambembeleza mtoto, ambapo Diana alifika na kumchukua mtoto kwa Danny. Ila Danny alimgomea kumchukua mtoto na kumwambia, kaoge kwanza. Alisema vile Danny, na Diana wala hakumuelewa kwa nini mume wake alimwambia kaoge kwanza, ila hakutaka kubishana naye, hivyo basi aliamua kwenda kuoga kama mume wake alivyokuwa amemwambia. Alivyomaliza kuoga alivaa vizuri na kurudi pale kwa mume wake, na alikuwa akitaka kumshika mtoto, ila mume wake alianza kumwambia, hivi Diana, una akili kweli wewe mke wangu, au ni kitu gani hiki? Badala ujieleze umetoka wapi, unataka kumchukua mtoto tu. Sasa umchukue mtoto ili iweje? Kumbuka umeniagaje na umerudije? Nakumbuka mme wangu, nilikuaga kuwa na kwenda saluni na nimerudi bila kutengeneza nywele, nisamee mme wangu. Sawa, ila niambie kwanza umetoka wapi, ndio niseme ambacho ninachokijua mimi, aliuliza pale Danny. Na Diana alifikiria sana na kutamani kutokumwambia pale mume wake ukweli, ila aliona kama akificha lile swala litakuwa ni kazi bure tu. Kwa hiyo aliona ni vyema tu kumweleza mume wake pale ukweli kutokea mwanzo alivyopigwa simu pale na Recho na mpaka alivyotumiwa ujumbe ambavyo alikuwa amekwenda pale na kukuta. Diana, Kwa hiyo Rachel pamoja na Baraka wameshaoana? Ndiyo, na wamefungishwa ndoa na Peter. Mungu wangu. Mdogo wangu sijui kapatwa na nini. Hivi kweli ndio tumeangukia huko familia nzima? Danny, kivipi unasema hivyo? Sijui nikuelezeje. Unajua ni kitu gani Diana? Nilikuwa hapa nyumbani nikapata simu kuwa umeenda kwa mwanaume, na kwa kuhakikisha hilo ni kuangalia ukirudi hapa nyumbani, maana utakuwa umetengeneza nywele zako kwa sababu utakuwa umekwenda kwa mwanaume. Ndio maana nilikukatalia kumshika mtoto, nikakwambia kwanza hadi ukaoge. Nashukuru sana mke wangu kwa kupenda kuniambia ukweli, ila kwa nini huwa uniambii kabla? Nisamee mme wangu, ulinitisha sana ujue mwanzoni, ila bora hata hatujaenda wote, maana yule mtu sio mzuri na kaniambia nina bahati sana sijaenda na wewe, kwa hiyo bora tujakwenda wote. Jamani, hadi leo huyu mtu bado tu. Danny, kwani unajuana vipi na yule mtu? Ah, Diana, naomba tuachane na habari hizo kwanza, tuendelee na mambo mengine, alisema vile Danny. Na Diana alitamani sana kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya mume wake pamoja na Peter, maana walionekana kama ni watu ambao walikuwa wakifahamiana. Na kwa nini mume wake wapende kabisa kuongelea habari za Peter? Alikuwa akijiuliza sana bila ya kupata majibu. Basi waliendelea pale na mada nyingine mpaka muda wa kulala ulipokuwa umefika, ambapo alikwenda kulala kama kawaida. Ila Diana alijikuta akijiwa na ndoto, na alikuwa amemtokea yule mwanamke wa kulia. Diana, kesho ndio iwe mara yako ya tatu kwa wewe kukaa pale nje. Kuna jambo la muhimu sana kati ya yote ambayo tuliyoyapanga, alisema yule mwanamke, na Diana alishtuka sana. Ila baada ya muda kidogo alilala tena, ambapo palikucha kabisa kama kawaida. Basi mume wake alijiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini kama kawaida. Leo asubuhi mama yake Diana aliamka na kuanza kufagia uwanja wake, maana kwa kipindi hiko alikuwa akiishi mwenyewe pale nyumbani. Ila kwa asubuhi ile alifika Paulo pale nyumbani na kumsalimia mama yake na Amanda. Kisha alianza kuongea naye. Mama, samahani, naomba unisikilize maana ni jambo la maana sana, alisema pale Paulo. Paulo, umeletea habari gani? Au ndio zile habari zako za kumpenda sana Amanda? Au vitu gani? Sikia Paulo, nikwambie kitu. Hebu jifunze kuelewa. Mwanamke akishakuacha na kuolewa na mwanaume mwingine, jua wazi kuwa mwanamke huyo hakupendi. Maana kama angekuwa anakupenda basi asingekuacha na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Jifunze kutambua alama za nyakati Paulo. Inawezekana Amanda alikuwa akikupenda sana kipindi hicho, ila hizo ni zama za kale. Yaani muda wako umepita. Kwa hiyo tafuta mwanamke mwingine, uwe naye, sio tena Amanda. Mama, mimi sikuzungumza na wewe kuhusu jambo kama hilo. Ila kuna jambo lingine nataka nikuambie mama. Unataka kuzungumzia kitu gani? Kuhusu nini? Nina mambo mengi sana ya kufanya, ila sio kusikiliza utumbo ambao unahitaji kuniambia. Yaani kwa kweli hakuna jambo la maana ambalo nitaambiwa na wewe Paulo. Naomba uondoke, maana sina muda wa kuzungumza na wewe. Mama, mimi sina nia mbaya, ila nataka kukuambia kuhusu mwanao Amanda. Yaani kule alipo Amanda si sehemu salama. Paulo, kwa hiyo unataka kusema nini? Mama, Amanda anateseka sana kule. Inabidi ujue ni jinsi gani ya kumuokoa kama mzazi. Anyway, ni mtoto ni mpumbavu kweli. Hebu nitolee balamie, ondoka Paulo, sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu.
Alizungumza mama yake pale na Amanda, na mama yule alipomaliza pale kufagia basi aliingia ndani na hakutaka kabisa kumsikiliza Paulo. Yaani hata hakutaka kabisa kujua ni kitu gani ambacho Paulo alikuwa akitaka kumweleza. Basi Paulo aliamua tu kuondoka kwani hakusikilizwa na mama yake na Diana. Sasa mama yake na Amanda alipoingia pale ndani aliamua kumpigia simu binti yake ambaye ni Amanda ili amsikie kwamba kuna lipi la kumwambia. Na alipompigia tu simu Amanda, Amanda alipokea simu ile. Mwanangu Amanda, unaendeleaje huko? Mshafika huko kijijini? Aliuliza mama yake baada ya Amanda kupokea simu ile. Hapana mama, yani muda sio mrefu ndio tumeondoka hapa nyumbani. Sijui kitu gani kilitokea, ila tulipofika nje tu Peter aligairi, kwa hiyo tukarudi tena ndani. Ila muda sio mrefu ndo tunaondoka. Sawa mwanangu, nilikuwa nakujulia hali tu kama upo salama, maana kuna lile taila lako lile Paulo limeshakuja kusema hapa maneno yake hapa. Mama, wewe achana Paulo, yule anatapatapa tu. Si unajua anavyonipenda, kwa hiyo anatapatapa tu mama yangu, alisema pale Amanda. Na Amanda na mama yake waliagana pale, alafu mama yake na Amanda aliendelea na shughuli zake nyingine kama kawaida. Maana kama kumsikia binti yake alikuwa ameshamsikia na alikuwa akiendelea vizuri, kwa hiyo haikuwa tatizo kabisa kwake. Sasa muda huu Peter alimchukua pale Amanda pamoja na mtoto wao na kutoka nao, kwa sababu zilikuwa zimeshapita siku mbili pasipo kuondoka nao. Basi yule mlinzi alikuwa akimwangalia tu, yani alionyesha kwamba kuna vitu vingi alikuwa akishangaa sana kuhusu Amanda, ila ilionyesha kuwa hakuweza kabisa kuzungumza naye. Basi Amanda alipanda pale kwenye gari akiwa na Peter pamoja na mtoto wao. Amanda yeye alikuwa amempakata pale mtoto, alafu Peter yeye ndiye alikuwa dereva wa gari lile. Walitembea kwa mwendo mrefu sana, yani hadi Amanda alianza kusinzia na kusahau kabisa kama alikuwa amemshika mtoto na alikuwa kwenye gari kwa muda ule. Lakini ghafla Peter alisimamisha pale gari na kumwamsha Amanda ambaye alikuwa katika usingizi mzito. Amanda alishtuka na kuangalia pale gari lilipokuwa limesimama. Kulikuwa na kapoli kadogo hivi, na Amanda ikabidi amuulize pale Peter. Mme wangu, tumefika? Mbona porini hivi? Hapana, hatujafika mke wangu, ila kuna kitu nahitaji. Kitu gani hicho mme wangu? Amanda, ujue toka siku umetoka nyumbani kwenu sijataka kabisa haki yangu, na ni muda mrefu sana sijapata haki yangu kutokea kwako. Ya, kwa kweli muda huu mke wangu, naomba unipatie haki yangu. Jamani Peter, si tupo kwenye safari lakini mme wangu. Kwa hiyo aliyekuambia kwamba safarini mke na mume hawapeani haki zao ni nani? Haki ya mume anapewa popote pale, iwe jikoni, iwe sebuleni, iwe bafuni, iwe chumbani, safarini, njiani, yani popote pale. Ili mradi mume akihitaji kupewa haki yake basi apewe. Peter alisema pale, na Amanda alikaa kimya tu na kisha akamuuliza pale mume wake, sasa hiyo haki yako nakupaje hapa porini? Amanda, muweke mtoto pembeni, sisi tushuke, ukanipe haki yangu, tutasimama hapo nje ya gari, alisema pale Peter. Na Amanda wala hakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kusikiliza kile kitu alichokuwa amekisema pale mume wake. Basi akamweka pale mtoto kwenye kiti, alafu akashuka yeye na mume wake, na kisha wakaanza pale mchezo wao, na muda wote walikuwa wamesimama. Ila walitumia muda mrefu sana kiasi kwamba miguu ya Amanda ilianza kutetemeka na alikuwa akiugulia kwa maumivu makali sana, ila Peter yeye hakujali chochote kama kawaida yake. Yani hadi Peter anamaliza shughuli ile na kumwambia kwamba nimeshamaliza, Amanda alijikuta akianguka chini baada ya kuishiwa nguvu.
Basi Peter alimwagia pale maji Amanda na Amanda aliweza kukaa na kujikuta akiwa na njaa sana. Peter yeye alikuwa akicheka na kumwambia pale mke wake, tatizo ni muda mrefu sana ndio maana umekuwa hivyo, ila nimejitahidi kumaliza mapema mke wangu hadi nitakapohitaji tena muda mwingine. Jamani Peter, umemaliza mapema? Yaani njiani nisimame kwa masaa 4 kweli? Jamani, hivi wewe mme wangu ni mtu wa kawaida kweli? Amanda, kwani wewe umekutana na wanaume wa kawaida wangapi hadi mimi nisiwe mtu wa kawaida? Alafu mbona leo nimetumia muda mchache sana kuliko siku zote? Alisema pale Peter, na Amanda alimwangalia pale mme wake. Kwa kweli hakuweza kabisa kusimama kwani miguu ilikuwa ikimuuma sana. Basi Peter alimsaidia pale kumnyanyua Amanda na kumweka kwenye gari, ambapo Amanda alimchukua mtoto wake na kumpakata. Ila Peter alimsema pale Amanda, sasa unampakata mtoto wa nini? Hebu mlaze huko kiti cha nyuma. Yaani umepanda kwa shida kwenye gari ila unamchukua mtoto na kumpakata kweli? Ndiyo, siwezi kumwacha akae mwenyewe. Utajijua bwana. Wala sikusaidii kabisa. Yaani kama unafikiria nitakusaidia kubeba mtoto ujue umekosea namba hapa, alisema pale Peter. Lakini Amanda yeye wala hakujali maneno ya Peter, kwani aliendelea kumpakata mtoto wake. Ingawa alikuwa na maumivu kwenye miguu yake, ila alimpakata tu vile vile kama alivyokuwa amempakata mwanzoni. Na kisha Peter na yeye alipanda pale kwenye gari na kuanza kuendesha gari lile. Kwa kweli Amanda alikuwa akimwangalia sana pale mume wake na kujiuliza kuwa ni mwanaume wa aina gani ambaye kashafanya mauzauza yake na anaendesha gari bila hata kuwa na wasiwasi wowote ule. Sasa tutoke hapo kwa Amanda tuelekee kwa upande wa Recho pamoja na Baraka. Recho na Baraka walikuwa wakiongea, ambapo Recho alimkumbusha tena Baraka kuhusu siku yake ya kuzaliwa. Baraka, si nilikwambia kwamba wiki hii ni siku yangu ya kuzaliwa? Kwa hiyo ni kesho nahitaji pesa kwa ajili ya kujiandaa na sherehe hii, alisema pale Recho. Recho, umezidi sasa. Hivi majuzi tu kabla tujaoana ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, na leo tena sijui kesho unasema ndio siku yako ya kuzaliwa, wakati ulisema kwamba ile ndio siku yako ya kweli kabisa. Sasa hiyo kesho tena vipi? Mbona sikuelewi Recho? Hivi Baraka, hata ujiongeze jamani. Yaani siku ile unaona kabisa mambo yaliingiliana kiasi hata sikuweza kufanya chochote. Ila hata hivyo nimekumbuka, kumbe ile haikuwa tarehe yangu sahihi. Kwa kweli nashukuru sana, tarehe sahihi ni kesho mme wangu. Jamani, naomba pesa basi. Recho, hivi unajua kama hela nyingi sana tumeshatumia kuishi wote jamani? Alafu yule mwanasheria wetu ambaye ametufungisha ndoa nimemlipa hela nyingi sana. Sasa nitawezaje kuwa na hela kwa sasa? Kwanza ni kiasi gani ambacho unachohitaji? Safari hii nataka kusuka nywele, nywele nzuri ambayo sijawahi kabisa kusuka hata mara moja. Hiyo nywele inauzwa shilingi milioni 2. Kuna nguo nimeiona mahali inauzwa shilingi milioni 1. Alafu kuna viatu shilingi 500,000. Ukijumlisha kutengeneza uso, yani mambo ya makeup, kuosha sijui kucha, miguu, nadhani ukinipa milioni 5 tu itakuwa inatosha. Yani kwenye mambo yote hayo nitakayokwenda kuyafanya siku hiyo, itakosti shilingi milioni 5. Na ukinipa hiyo hela sitokusumbua tena. Recho, hebu acha masihara.
Hivi ningekuwa na hela nyingi kiasi hicho, si ningeshafanya sherehe kabisa? Yaani ningefanya harusi. Tumefunga ndoa kimya kimya kwa sababu tu mambo ya pesa na mambo mengine hayajakaa vizuri. Hiyo pesa sina, naomba nivumilie kwa sasa, nipate pesa za kutosha na tuanze kuwekeza upya. Umenisikia Recho? Hapana Baraka, katika vitu ninavyohitaji ni kufanya sherehe yangu ya siku ya kuzaliwa. Yaani nataka nialike marafiki zangu na sio hapa. Tunaenda kufanyia hotelini, ila gharama za hoteli utalipia wewe. Recho, hebu nitolee ujinga wako. Ndio maana huwa nasema ni bora ningekuwa na Diana tu, maana ni mwanamke ambaye alikuwa akijielewa kuliko wewe. Alisema vile Baraka, na Baraka kidogo alionekana kama amechukia hivi. Baraka, unafikia hatua ya kusema mimi sijielewi? Unafikia hatua hiyo ya kusema kwamba mimi sijielewi Baraka? Alisema vile Lecho, na Lecho alionekana pia amechukia na kumnasa kofi pale Baraka, kitu ambacho kilimchukiza sana Baraka na kuanza kupigana pale na Recho. Waligombana kwa muda mrefu sana hadi kelele zile ziliweza kuwafikia majirani. Ndipo Rusi ambaye alikuwa yule jirani yao yule ambaye alikuwa akipenda sana umbea, alipoamua kuingilia kati kwenda kuamulia ugomvi ule. Basi Rusi moja kwa moja alifungua pale mlango wa Baraka ili aweze kwenda kuamulia ugomvi ule. Ila muda huo Lecho yeye alikuwa akirusha glasi, ambapo alikuwa akimrushia pale Baraka, sababu ugomvi tayari ulishakuwa mkubwa kwa muda ule. Lakini moja kwa moja ile glasi ilienda kutua kwenye kichwa cha Rusi ambaye alianguka pale na damu zilianza kumtoka. Kwa kweli ilikuwa ni kitendo cha kustaajabisha sana na watu walijaa sana pale. Ila muda huo huo Recho na Baraka walipenya kwenye wale watu na kutoroka, maana walijua pale lazima itakuwa ni kesi. Sasa kwa upande wa Aisha, yeye akiwa ametulia pale ndani kwao, anafika pale mdogo wake ambaye ni Amina, na Amina yeye alikuwa ameongozana pale na watu ambao walikuja pale kwa ajili ya kuzungumza na Aisha. Basi Aisha yeye anawashangaa tu kwa sababu haikuwa kawaida yao kwa wao kuja pale kwa ajili ya kufanya mazungumzo pale na Aisha. Aisha, samahani, usitufikirie vibaya ndugu yetu, yani wewe ni ndugu yetu kabisa. Leo lazima kuna jambo, maana huu ndugu unaosemwa hapa sijui. Amna Aisha, usianze na maneno mengine. Kama tuligombana huko nyuma, basi haya maneno tufanye kama yameshapita, ila tuna shida ndugu yetu. Mna shida? Shida gani? Sisi tuna shida na gari yako, yani tunazima gari yako mara moja. Tunaomba sana Aisha utusaidie katika hilo. Jamani, nani huyo katangaza kwamba mimi nina gari kwa sasa? Atakuwa Amina huyu, maana mtoto ni mbea kweli huyu. Alisema vile Aisha, kisha akamuita pale Amina. Maana Amina yeye alipokuwa amefika tu pale na wale wageni, yeye aliondoka zake. Ila Aisha alipomuita basi Amina aliweza kufika pale. Yaani mtoto wewe mbea bara. Kwa hiyo umeshatangaza mtaa mzima kwamba mimi nina gari eh? Alisema pale Aisha, na mmoja ya wale watu akamwambia pale Aisha, Aisha, tafadhali usimseme sana mdogo wako, wala hata hakuwa na nia mbaya kutuambia, tunaomba tusaidie tu. Ngoja tukwambie kitu tunachotaka kufanya. Siku hizi tumeanza kuigiza, kwa hiyo kuna mahali tunakwenda kuigizia na tulikuwa tukihitaji gari itakayotusaidia kubeba vifaa vyetu na pia itatusaidia katika uigizaji. Jamani, mbona gari yenyewe ndogo hiyo, mbele watu wawili, yani dereva na mtu wa pembeni yake, alafu nyuma inapakiza watu watatu. Sasa hilo igizo la watu watano ndio igizo gani hilo jamani? Amna Aisha, hatupo wengi, ya tupo 7 tu, na tunajua ni jinsi gani ambavyo tutakaa katika gari. Yani watu wenyewe tunatuona sio wanene sana, tunaomba tusaidie tafadhali. Ah, sawa. Ila mkikamatwa na trafiki huko sitaki balaa mie. Hakuna shida, sehemu yenyewe wala hatuwezi kukamatwa na trafiki. Sawa, twende nikawaonyeshe gari yangu sasa, ila sharti ni kuwa sitaki lirudi limechubuka hata kwa mbali. Sitaki kabisa. Wala usijali Aisha, hakuna tatizo. Tunashukuru sana hata hivyo kwa msaada wako, alisema mmoja ya wale watu, na kisha Aisha alienda pale kuonyesha gari yake, alafu akawapatia pale funguo ambapo alimshukuru na kuondoka zao. Lakini Aisha alirudi pale ndani na kuanza kumsema mdogo wake kwa tabia ya kutangaza vitu. Dada nisamee bwana, ila niliwakuta tu wakiongelea usafiri, alafu gari ipo, nikaona niwaambie tu kama gari tunayo nyumbani, ila nilikuwa najihisi ufahari tu kusema vile. Nisamee dada. Kajinga wewe, muone vile. Yani kambea kakatoto hiki, alisema vile Aisha, na akaamua kuendelea pale na mambo yake mengine aliyokuwa akiyafanya. Sasa jioni ya leo, wakati mama yake na Diana yupo nyumbani kwake, alishangaa akifuatwa pale na mama yake na Paulo. Alimkaribisha, ila alijua tu atamletea mambo yake ya kuhusu kanisani. Basi mama yake na Paulo alimsalimia pale vizuri mama yake na Amanda, kisha akaanza kuongea naye. Mama Amanda, kilichonileta leo sasa ni kila siku huwa Paulo ananiambia vitu ila navipuuzia. Ila kuna muda nafikiria kuwa labda ninavyovipuuzia ni vitu vya umuhimu sana. Sasa unajua, nikaamua kuingia kwenye maombi. Yaani siku zote hizi nipo kwenye maombi na kugundua kweli kuna mapambano tena makubwa mno. Nikaamua kwenda kwa baba wa kiroho, yani mchungaji wangu, na nikaongea naye kuhusu kile kitu ambacho mwanangu anakisema mara kwa mara. Basi mchungaji ameniambia kwamba ni vyema twende wote ili tujue haya maombi tunaanzia wapi. Unajua Mama Paulo, nimekusikiliza kwa makini mkubwa sana eh? Alafu mimi na wewe hatujawahi kugombana, yani kwa chochote kile hatujawahi kugombana kabisa. Ila kwa nini uko kanisani usiwe unaendaga wewe mwenyewe na kumalizana wewe mwenyewe na hao wachungaji wako? Hivi tokea umenifahamu, kuna siku yoyote umewahi kunisikia kuwa naenda kanisani? Kwa kweli mimi huwezi kunishauri mambo ya kanisa nikakuelewa. Kwanza nikikumbuka mara mwisho mme wangu amenisaliti na mdada wa kwaya. Sasa ninajiona kabisa sina hamu kabisa. Mme wangu alijifanya kuwa ameanza kupenda ibada, yani kila Jumapili akosi kanisani, kumbe ameanza mahusiano na mwanakwaya. Mama Paulo, kwa kweli mimi sina imani kabisa na hayo makanisa. Sasa sijui unanishawishi nini. Jamani Mama Amanda, hiyo ni tabia ya mtu, sio tabia ya kanisa. Tofautisha tabia ya mtu na kanisa. Wale waimba kwaya ni binadamu tu kama mimi na wewe, kwa hiyo hata na wao hawajakamilika. Kama ni binadamu basi na huyo mchungaji unayeniambia ni binadamu tu kama mimi na wewe, kwa hiyo hajakamilika pia. Mama Paulo, unataka kuniambia nini sasa? Hakuna mtu ambaye anaweza kunipeleka mimi kanisani. Siku zote huwa nipo kimya, ila ndio sababu ya mimi kutokwenda kanisani. Hiyo ndio sababu kubwa. Mama Diana, kiukweli Yesu akusaidie.
Akusaidie na wewe pia ambaye mtoto wako ni kondakta wa daladala. Yaani hadi leo hakuna alichokifanya zaidi ya kuota tu kutwa kucha kuhusu Amanda. Maisha ya Amanda yanamhusu nini yeye? Kila mtu na maisha yake kwenye dunia hii. Sasa unafuatilia maisha ya mtu, sijajua kama atakusaidia. Jamani mama Amanda, ni kweli mwanangu ni kondakta, ila muda wa Mungu ukifika atakuwa na maendeleo tu. Aliyekwambia mtu akiwa konda anakosa maendeleo ni nani? Mbona tunakula vizuri tu nyumbani, tunaishi vizuri tu kwa kazi hiyo hiyo ya mwanangu. Sawa, kwa kweli Mungu akusaidie, lakini haya mama Paulo, Mungu akusaidie na wewe ambaye kutwa kucha kuhangaika na mimi kwenda kanisani. Ukienda wewe inatosha, lakini alisema pale mama yake na Amanda, yani mama yake na Paulo alimsikitikia sana mama yake na Amanda pale, ila alimuomba waombe kidogo kabla ya kuondoka. Kiukweli mama yake na Amanda hakutaka kabisa maombi, ila alimruhusu tu mama yake na Paulo aombe pale alafu aondoke zake. Maana kama alimuona mama yake na Paulo alikuwa king'ang'anizi sana. Basi mama yake na Paulo alianza pale maombi, na mama yake na Amanda alijihisi kichwa chake kikianza kugonga kiasi kwamba alijihisi vibaya mno. Ila wakati mama yake na Paulo akiomba, ghafla mule ndani mlango ulifunguliwa na aliingia pale Baraka huku akiwa na hema sana. Alafu ghafla aliingia pale na Recho ambaye naye alikuwa akiema na kupiga pale makelele, kwani alikwenda moja kwa moja kwa mama yake na Paulo kama vile alikuwa akijikinga na kitu hivi. Mama yake na Paulo alishindwa kuendelea pale na maombi, ila alijua sababu akujipanga sana na ile nyumba ilikuwa na mapambano makubwa mno. Kitendo cha mama yake na Paulo kusitisha maombi ni muda huo huo mama yake na Amanda alikuwa sawa na wala hakutaka kabisa kuchelewa, kwani muda huo huo alimtimua pale mama yake na Paulo kutoka katika nyumba yake. Mchawi mkubwa wewe, sitaki tena nikuone katika nyumba yangu hapa, embu toka kabisa, alisema pale mama yake na Amanda, na alimtimua pale mama yake na Paulo, kisha kafunga mlango wake na kuanza kumuhoji pale Lecho pamoja na Baraka ni kitu gani ambacho kimewafanya wakimbie namna ile. Sasa kwa upande wa Danny, leo alirudi kazini na kumkuta Diana akiwa amekaa nje. Kwa hiyo alimwangalia na kumwambia, leo ni mara ya tatu na kukuta hapa. Kwa hiyo nategemea kujua hicho kitu ambacho kimekufanya mpaka ukae hapa nje ni kitu gani, alisema pale Danny. Lakini ghafla alifika yule mama yule ambaye alikuwa ametoa ujumbe wa ndoa ya Mashaka, na alifika pale nyumbani kwa kina Danny pamoja na Diana. Kiukweli Danny pamoja na Diana walishangaa sana, yani kama vile watu ambao walikuwa hawajatarajia ujio wa mwanamke yule. Sasa yule mama alianza pale kuwaambia, Danny pamoja na Diana, naomba mnisikilize kwa makini mkubwa mno. Muda huu kuna jambo nahitaji mfanye. Najua ni gumu sana kwenu, ila nahitaji mlifanye jambo hili, alisema yule mama wa kulia. Na Diana alimuuliza mama yule, jambo gani hilo? Diana alipouliza pale, mama yule aliwaambia ni kitu gani cha kufanya, ila ni kweli ilikuwa ni ngumu sana kwao, yani wasingeweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo Danny alijikuta akiongea pale, sio tamaduni wetu kabisa, haiwezekani sisi tuna kwetu, iweje twende kulala nyumbani kwa kina Diana? Nisikilize Danny, kuna jambo linatakiwa lifanyike ili muweze kuokoa maisha ya watu wengi. Hapana, unatukosea heshima, yani kwenye nyumba ya mama mkwe wangu mimi siwezi kuishi kwa kweli. Tungekuwa hatuna kwetu sawa, ila kwenye nyumba ya mama mkwe wangu mimi siwezi, alizungumza pale Danny. Lakini Diana kwa upande wake alijaribu kumwelewa huyu mama, Ila kiukweli hata yeye alikuwa akishangaa pia kwa mtihani ambao alikuwa amewapatia siku hiyo. Ila kwa upande wa Diana kidogo haikuwa ngumu sana kwake. Aliona kwamba jambo lile lilikuwa ni jambo jepesi tu. Kwa hiyo alianza pale kumshawishi Danny kama ikiwezekana basi wafanye kama mwanamke yule alivyokuwa akiwaeleza. Lakini Danny aliongea pale kwa hasira sana. Yaani siku zote upo nje, sijui mara ya kwanza, sijui mara ya pili, sijui ikifika mara ya tatu nitakwambia sababu ya kukaa hapo nje. Alafu ndo unakuja kuniambia kitu cha namna hiyo kweli Diana? Hivi una akili kweli wewe? Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo, alisema pale Danny. Basi yule mama aliamua kuondoka pale na aliwaacha pale wenyewe waendelee kujadiliana. Kwa kweli bado Danny alionekana kupinga sana swala lile. Jamani mme wangu, kwani kuna ubaya gani? Diana, hebu acha ujinga. Tuna kwetu alafu twende kulala nyumbani kwenu na tulale kama mke na mume kweli? Siwezi huo ujinga kabisa. Na paheshimu sana pale nyumbani kwenu, pale ni nyumbani kwa wakwe zangu. Ni kweli, ila umesikia kuwa inatakiwa tuokoe maisha ya watu wengi kwa kufanya hivyo. Diana, naomba unisikilize. Mimi sio mtu wa kuokoa watu, wala sio kiongozi wa watu. Kwa kweli utanisamehe, siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Yaani siwezi, na sio kwenu tu, hata ingekuwa kwetu bado ningekataa tu. Yaani ningekuwa sina kwangu ni sawa, ila nina kwangu, alafu niendekeze ujinga wa namna hiyo. Kiukweli siwezi Diana, alisema pale Danny. Kiukweli Diana alitamani sana labda angeambiwa kwamba aende yeye peke yake nyumbani kwao, na alikuwa akitamani hivyo kwa sababu ni yeye pekee ndiye alikuwa akimsikiliza sana mwanamke huyo. Sasa tutoke hapo kwa upande wa Diana tuelekee kwa upande wa Peter na Amanda. Muda huu Peter alisimamisha tena gari na lilikuwa ni giza nene sana kwa muda ule, maana usiku ulikuwa tayari umeshaingia. Ila Peter anamwambia tena pale mke wake, Amanda, nahitaji haki yangu sasa, alisema pale Peter. Hapana Peter, hapana, mimi siwezi kwa sasa. Amanda, nimeshakwambia kwamba usiniite Peter, niite mme wangu, alafu hiyo hapana maana yake ni nini? Siwezi jamani, mimi siwezi, miguu yote inaniuma hapa, alafu tena nifanye tena, hapana, siwezi. Amanda, hebu mweke mtoto chini kwanza. Hapana, tuendelee na safari tu, ila mtoto simweki pembeni. Hivi usiku huu unafikiri tutaendeleaje na safari? Nahitaji kupata nguvu ya safari, yani ukinipa haki yangu utanifanya nipate nguvu ya kuendelea na safari. Kwa hiyo siwezi bila kupata haki yangu, siwezi kuendelea na safari mimi, alisema pale Peter. Na Amanda alimshangaa sana mume wake, ila kiukweli miguu ilikuwa ikimuuma sana, kwa hiyo hakuweza kufanya chochote pale na mume wake. Basi Peter alionekana kuchukizwa sana na ile hali, kitendo ambacho kilimfanya apige kelele za hasira. Ila zile kelele zilimfanya Amanda asikie kama sauti ya sokwe na kufanya akumbuke sana yule sokwe ambaye alikuwa akimletea chakula, kitendo ambacho kilimfanya Amanda aogope sana na kuanza pale kutetemeka. Ila wakati Peter anapiga zile kelele, kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wameazima pale gari ya Aisha, na muda huo ndio walikuwa njiani wakirejea majumbani kwao. Ila ghafla dereva wa gari lile aliona kama kuna kitu hivi njiani, kwa hiyo akajikuta kama akikwepa kitu kile. Sasa gari lile lilibiringita na kuangukia mtoni, kitu ambacho kiliachia kishindo kikubwa mno. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tunaona Peter hapo anapiga kelele za hasira hivi baada ya Amanda kumwambia kwamba aweze kumpatia haki yake.
Lakini sasa wale watu ambao walikuwa wameazima gari ya Aisha walikuwa wakirejea pale majumbani kwao, na sasa dereva anajikuta akiona kitu ambacho anakikwepa na kujikuta akidumbukia pale mtoni. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Basi tuendelee kuungana hapa katika sehemu ya 36. Tutakutana hapa kwenye sehemu ya 36, na usisahau ambaye nakuleta simulizi kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile mpenzi msikilizaji, kama wewe ndio mara yako ya kwanza ama ulishaingia hapa ila ukasahau kubonyeza hapo neno subscribe, please bonyeza neno hilo, na usiache kuachia komenti yako, usiache kulike, kukomenti na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Huu ni mwisho wa sehemu ya 35, simulizi Ndoa ya Mashaka. Nini kitaendelea hapo? Je, Peter ni nani? Mbona tunaanza kuona vitu vya ajabu kutokea kwake? Kwa hiyo tuendelee kuungana hapa ndani ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata sehemu ambazo zinaendelea katika simulizi hii. Mimi niseme bye bye na siku njema, tukutane katika sehemu ya 36.